Baada ya kuwa amekaa kimya kwa miezi kadhaa, sio mingi sana, lakini kuna ukimya fulani hivi umepita, Tanasha ameonesha kolabo yake inayokuja, lakini ili aweze kuitoa ni mpaka atakapopata comments 5,000 katika peji yake ya Instagram. Ameshare picha akiwa pamoja na mwimbaji anayefanya vizuri sana kwa sasa nchini Kenya, Masauti, wakiwa wamevalia nguo nyekundu hizi kama ambavyo unaona, inaonekana kabisa hii kwa ni sehemu ambayo wamefanya video na vitu kama hivyo, na kuandika tu 5000 comments na akamtag official Masauti. Masauti ni mwimbaji ambaye ana nyimbo nyingi zilizofanya vizuri. Kwa mfano kama kuna ngoma inaitwa Ipepete ambayo aliitoa mwaka jana, ina views milioni 4,700,000. Ana ngoma inaitwa Sokote ambayo ina 1.5 views YouTube. Kuna nyingine inaitwa Nuru Laini, yenyewe ina 1.2 views. Kuna Kiboko ina 2 million views. Lakini pia amewahi kumshirikisha Lava Lava katika ngoma inaitwa Dondosha na views ni milioni 2.7. Na hizi ni video ambazo amezitoa mwaka jana. Pia kuna ngoma ambayo alitoa mwaka jana pia amemshirikisha Khaligraph Jones inaitwa Kiboko Remix ambayo ina views milioni 4.4. Kwa hiyo kwa Kenya ni mwimbaji anayefanya vizuri sana na anapendwa. Kwa hiyo huyu ndio ambaye amefanya kolabo na Tanasha. Na Tanasha anachohitaji tu hapa ni comments 5,000, halafu anadondosha ngoma. Naamini kabisa hii ni kolabo ambayo itafanya vizuri mno kwa sababu tayari Masauti amekwisha jikusanyia mashabiki wengi sana nchini Kenya na of course Tanzania wapo, lakini kwa Tanasha yeye Kenya ni wengi na Tanzania pia ni wengi, na zaidi ya nchi hizi mbili pia Tanasha amekuwa na mashabiki. Kwa hiyo just imagine hii power ambayo wataileta pamoja, Tanasha pamoja na Masauti katika ngoma moja. Bila shaka hii ngoma inaweza ikavunja rekodi ya ngoma zao, baadhi ya ngoma zao katika namna ambavyo itapata views nyingi katika kipindi kifupi. Kwa hiyo anachohitaji ni comments 5,000 tu, halafu anadondosha dude. Ana followers wengi Instagram zaidi ya milioni 2, kwa hiyo sidhani kama comments 5,000 ni issue kwake. Kwa hiyo bila shaka mpaka tunaimaliza siku hii hizo 5,000 zitakuwa zimekwisha kamilika. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.